Wakiwa wanajiandaa kutoka sasa. Mambo ni mazito kweli kweli kwa baadhi ya timu, lakini kwa wananchi Yanga ambao walipata ushindi wa mabao matatu katika mechi ile ya kwanza, mambo ni mazuri kwao. KMC hao wana Kino Boys tunapeana mikono, salamu hiyo. Haya, kikosi cha KMC kama kawaida wanakwenda kwanza, Said Ramadhan, Ali Mlanga, Antoine James, Lucas David na John Misheto kama kawaida wanakwenda kuanza namna hiyo. Kikosi cha Yanga kama kawaida, Clement Mzize, Best Kaimela, Abdul Said kwenda kuanza namna hiyo. 4-4-2 ndio mfumo ambao anakwenda kuanza. Anahakikishiwa kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Naam, dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza ndio hizo zimeanza katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi, mchezo kati ya KMC dhidi ya Yanga. Uko na Meula Maid Sam Kidedea kwa dakika zote tena 90 za mchezo wanakwenda kuweka sawa huko. Kaa vizuri Ali Mohamed. Ali Mlaga tena weka pira moja ndani huko, kama atamlinda mlango Nasor Zakaria. Mziza weka ndani pira ule pale. Oh, unapita katika lango la KMC, unatolewa nje kwenda kucheza na kulala na kuutoa nje, kwenda kupoteza. Kamata kule mlinda mlango Said Ramadhan, shika mdomo ule, yuko chini. Hatari sasa, Clement Francis kamata mlinda mlango Said Ramadhan, weka pira moja. Oh! Gonga ile, unarudi tena kwa nafasi, wanapoteza KMC nafasi ile. Nasoro Zakaria mlinda mlango. Haya, ukaenda kupiga ule mpira sasa, Redemptus Jeremia weka pira moja ndani huku tena, inagonga kichwa. John Misheto, John Misheto anaukwamisha ndani ya lango mpira ule. Kocha KMC nake anatoa maelekezo, ananyinyiza ubani tu. Wanatangulia vijana KMC tunaenda kukwamisha katika lango. Tazama, ilipigwa ile kagongwa kichwa, akaenda moja kwa moja, hakuona kitu mlinda mlango huyu Misheto,
Goli la kwanza kwa KMC Under 20 limefungwa na mchezaji.
John Misheto. Mashoto Said jaribu kuondoka pembeni huku, anapambana kweli kweli. Said Mashoto cheza kule, lakini anakataa. Defender la Abdul Athman. Haya, unacheza tena katika lango kule, unarudishwa control pira pale. Lucas David inaweka tena nafasi, tayari ukishaotea, tayari ukishaotea. Weka pira moja mrefu, jaribu kwenda tena KMC katika lango la Yanga, nafasi nyingine. Mwamuzi anasemaje? Anajaribu tena kusogea, inapenyeza, imepita katika njia, unafanya nini? Inaingiza ndani, vipasi kina kavu. Hey, alifanya tu kuondoka kwa haraka, lakini ilikuwa ni hatari. Jaribu kuondoka pembeni, Juventus Joviani pambana kule na Manyama Daniel. Manyama Daniel akiwa anapanga toa maelekezo mlinda mlango Said Ramadhan, weka pira moja ndani katika lango la KMC huko, unajitisha pira pale, nafasi kamata mlinda mlango Said Ramadhan. Za mpira pale mlinda mlango Said Ramadhan, kaa imara, bado anakaa vizuri Manyama. Ameni Said Mashoto weka cross yake ndani katika lango la KMC, kaa vizuri huko Abdullah Thumani, oh, cheza mlinda mlango Said Ramadhan. Juventus Juviani aliipangusa ile goalkeeper Ramadhan. Haya, KMC wanajaribu kuwatafuta wananchi Yanga, pasi mshatolewa, kapiga mbali sana Misheto John yuko pale chini.
Kwenda kucheza ule mpira wa juu, wakaenda kugongana. Kwenda kugongana. Naambia tulieni tu. Hiyo ndio ile ambayo alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo na mlinzi Shaibu Saif. Mwamuzi akasema chezeni kabumbu, hakuna foul hapo. Chezo sasa kwa Clement Francis, pasi ile imetulia, Maso Said anakataliwa kwenda kupiga ule mpira, kwenda kuchonga kona ile sasa. Yanga wanaweka kona moja ndani, cheza pangua Said Ramadhan, wanauondosha ule kwenye hatari. Anthony James anateleza na bado, lakini ameupoteza. KMC sasa, Daniel Manyama unagonga kichwa, unagonga mtamba panya, unatolewa nje, kona. Kona mara pili katika lango la Yanga, mpira anagonga nguzo tu, weka kona moja ndani huko, cheza kule goalkeeper anaiweka tena ndani huko, cheza tena goalkeeper anakamata. Oh, kautoa nje mwenyewe, haujatoka na umetoka sasa. Nasoro Zakaria cheza mpira pale sasa, lakini hata hivyo kosa ilikuwa ni offside. Jukwako Pascal Kabombe, Golgano Mwakalobo, watangazaji wa Kabumbu Azam TV, lakini jaribu kucheza huko Abdul Said, mpira unakwenda nje, anaingia Best Kaimela anakwenda nje. Anton James cheza kwa goalkeeper na punch Nasor Abdul Said cheza vyema Redemptus Jeremia cheza mpira ule pale sasa, jibu wa kichwa wanakataa, yuko amelala pale chini kwa maumivu, kwenda kucheza ule baadhi ya umma tu ambao wamefika katika uwanja wa Azam Complex. Jaribu kucheza kule Ali Mlaga kina mabatizo huko, kaa vizuri, bado anajaribu kupambana huko Luka David foul. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Haya, zile mbili zimekwisha malizika. Jaribu kucheza kwa Said Mohamed, Sheseti pembeni kwa Said Mashoto, ameshinda kuwahi Said Mashoto. Dakika 45 zimekamilika. Mashuti ambayo amelenga lango ni manne manne kwa pande zote mbili, ambaye hakulenga lango ni mawili kwa KMC 1 kwa KMC 1 Yanga 0.
Nawakumbusha kesho kutakuwa na michezo kadhaa, Simba na Mungo.
Tukutane kipindi cha pili. Kabumbu imekushaanza kipindi cha pili. KMC dhidi ya Yanga, KMC wakiwa bado na bao moja, bao la John Misheto, Tony Milingo. Haya, anaingiza ndani tena huko katika lango la Yanga, anapigwa ile, kamata goalkeeper. Wanarushwa. Lucas David yuko pale chini. Amelia sana pale chini Lucas David. Tazama, alikwenda kupigwa ile chini, kukatwa, anapewa kadi ya njano Lucas David. Haya. Unacheza tena, anaweka chini kule, ni foul. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo, jaribu kuondoka kule, akawekwa chini, ile ndio foul ambayo imetokea Juventus Juviani. Haya, inapigwa ile chini chini, kamata goalkeeper Said Ramadhan kwenda kucheza mlinda mlango Shetamaliza, pambana Clement Francis kwenda kwa kasi kweli, anaweka ndani ya kamata goalkeeper Said Ramadhan, weka cross ndani, Roland kichwa kile kona, Clement Francis Funga mabao matatu mechi ya kwanza leo mpaka sasa bado bila bila kwake. Cross ile ingejaa kwenye kichwa vizuri. Haya. Alikwenda kucheza Clement Francis akawekwa chini na Lucas David. Lucas mwamuzi anakwenda kuambia inawekwa ndani kule, pira cheza, anapangua mlinda mlango. Inarudi tena ile inapigwa kama ilivyo, lakini inakwenda nje. Clement Francis, Clement kashaiweka akiwa na wahi kweli kweli, anaambia ni okay hapa, kinakuwa ndefu sana ile. Chana vijana ya under 20 katika uwanja wa Azam Complex. Misheto na amekishotea. Haya, bado upo kwa Yanga. Vincent Manyama, Juventus Joviani, weka cross ndani, Said Mohamed poteza timing ile, weka mpira moja mrefu sasa, anagongwa kichwa huko kuna kuweka mguu, lakini umiliki ni wa KMC, unapigwa tu. Hey! Imegonga tena. Hii ni mara tatu mipira hii ya kupiga hawa. Tazama kwenda kugonga mtamba panya ile. Piga mpira moja mrefu huku. Said Ramadhan.
KMC wamefunga
Haya, Misheto mbuzi amepuliza filimbi ile. Line 2 Flaviana Mpena. Anajaribu kuondoka Flaviana Mpena. Inawekwa ndani tena, nafasi kwa Yanga, anaondoshwa. Tolewa. Haya. Mpira unatoka ule. Mpira unatoka Tisnam. Kiwa na gaga. Bao alirudi. Haya, anatolewa nje. Narudi tena anajibu. Inapigwa ile, mpira unakwenda nje. Piga mpira moja mrefu sasa. Sasa hawa ni Wakino Boys. Kina tafulana wameziweka kwenye vichwa sasa hii. Haya, mabadiliko. Radius Rodovich. Haya.
Mabadiliko, ametoka jezi namba 19 Lucas Davidi, ameingia jezi namba 10 Festo Wagala.
Weka mpira moja ndani kwa sasa unachezwa, inaikwa tena kwa kile mpira unakwenda nje.
Kipindi cha pili kinaendelea, KMC
Jaribu kimbia sasa. Flaviana Mpena anaweka cross ndani huko. Kaa vizuri KMC. Alipiga ule mpira Joe Makoe. Kwenda kucheza kateleza.
Junior.
Pambana kweli kweli. Kamata mlinda mlango. Ameshika kichwa. Fanyia utaratibu pale pale. Piga mpira ule sasa. Dakika 90 zimemalizika, wanapoteza mchezo wananchi. Wanapoteza mchezo mbele ya KMC. Ukiwa umelala chini kwa majuto kupoteza mchezo huu.
Mchezo umetamatika. Junior. Tunawashukuru sana Yanga Stadium.
Clement Francis leo hakufunga hata bao moja, huyo hapo.
Funga mabao na matatu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Geita leo kwa chini ya ulinzi mkali. Mashabiki wa Yanga